Katika hali iliyokuwa ya kufurahisha kweli kweli, hasa kuleta kicheko kwa wale watu waliokaa nyumbani muda mrefu bila kupata ajira, basi kicheko nafikiri kitakuwa kimeongezeka zaidi baada ya ofisi ya Raisi, tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI, imepata kibali cha ajira za walimu wa shule ya msingi na sekondari 6949 na kada mbalimbali za afya 2726 watakazoajiriwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa nchini kote. Maombi ya ajira hizo yanaombwa ama yataombwa kwa njia ya mtandao kuanzia Mei 9 hadi 23 mwaka huu kupitia kiunganishi cha ajira tamisemi.go.tz. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema ajira hizo zitajaza nafasi zilizoachwa wazi na watumishi waliokoma utumishi kutokana na sababu mbalimbali. Serikali imetoa kibali maana mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kueleza kwamba atatoa ajira 6,000 kwa walimu, tulikuwa tunapata msukumo mkubwa sana kutoka kwa wananchi wakihoji kwa nini TAMISEMI hatutangazi. Taratibu za serikali lazima tupate kibali cha management ya utumishi wa umma, na maneno haya yamezungumzwa na Waziri Ummy. Waziri Ummy pia amesema kwa shule ya msingi wanatakiwa walimu wenye daraja la 3A wenye astashahada ya elimu ya msingi, elimu ya michezo, elimu ya awali na elimu maalum. Mwalimu wa daraja la 3B anatakiwa kuwa mhitimu wa astashahada ya ualimu wa elimu ya awali, msingi, elimu maalum, na mwalimu wa daraja la 3C ni mhitimu wa shahada ya ualimu, masomo ya lugha na Kiingereza, historia na jiografia. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza ama mnataka kujua kwamba ni nafasi gani hizo zilizotangazwa kwamba zinatakiwa kutolewa 6,000, basi majibu ndio hayo. Kama una ndugu yako mwambie afanye kuapply huko katika hiyo ajira.tamisemi.go.tz ili maisha yaweze kuendelea kwa wasomi wetu. Mimi ningekutakia tu wakati mwema, kikubwa usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, bonyeza alama kengele. Bye bye.